Amen. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Shalom. Namshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia nasi tumepata neema na nafasi nyingine ya kipekee kabisa mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni kwa lengo lile lile ambalo tumeendelea kulifanya siku zote, na ni lengo ambalo Mungu mwenyewe ameruhusu tulifanye, kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia kwa njia ya mtandao. Tuko pamoja na tunawafikia popote ulipo, tunapata neema ya kukufikia na kuyasikiliza mafundisho haya. Sasa kwa ufupi kabisa, namshukuru Mungu kwa sababu amekusaidia na umekuwa mwaminifu madhabahuni, ratiba mbalimbali za mifungo ambayo tumeendelea kushiriki pamoja, Roho Mtakatifu amekuwa akituelekeza nasi tumekuwa na utii huo. Lakini pia Mungu akubariki kwa sadaka ambazo unaendelea kuziachilia madhabahuni. Kuna namna zinasaidia pakubwa sana katika kuwezesha vile ambavyo tunaweza tukawafikia wengine kiurahisi. Unafahamu tunahudumu kwa njia ya mtandao, mahitaji sometimes yanakuwa ni mengi, kwa hiyo Mungu bado ni mwaminifu kwa wale wote ambao wanaendelea kuachilia sadaka zao na kumtolea Mungu madhabahuni. Vile unavyopanda ndo hivyo ambavyo utakavyovuna. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuacha, hawezi kuusahau mkono ambao huwa unaachilia sadaka madhabahuni na ile sadaka inaenda kufanya kazi yake. Mungu hawezi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akutunze sana. Na imempendeza Mungu, nilikupa ratiba kwamba tunaendelea na utaratibu wetu wa kufundishana kuhusiana na kusudi lako ama hatma ya maisha yako, kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kama zawadi na kama utumishi ambayo utaitumia kwenye maisha kwa ajili ya ufalme wake na kwa ajili ya manufaa kwenye maisha yako pia. Na ni kitu ambacho watu wengi bado hawajajua makusudi yao ni nini hapa duniani, lakini wengine wamejua, lakini hawajui hatua ipi wanapaswa kuipiga ili waweze kuanza. Sasa tunaendelea na huo mtiririko, lakini kwa sasa naomba nikukumbushe kwa nini shetani anapambana na maisha yako. Nimekuwa nikipokea meseji nyingi sana. Kuna meseji moja nimeipokea, nadhani huyu mtu nimemjibu, lakini natamani sasa nijibu kwa upana, na watu wengi labda wanakutana na hii shida. Kuna mtu kanitumia message anasema anashindwa kuelewa kwa nini shetani anapambana na maisha yake wakati hana kitu. Anasema mimi ni maskini, wakati mwingine mpaka hata pesa ya kula nakosa, lakini nashangaa shetani anavyopambana na mimi. Yani nakutana na changamoto, nakutana na vikwazo. Sasa nataka nijaribu kuliweka ili wazi liweze kutusaidia pamoja. Kwa nini shetani anapambana na wewe? Huyu mtu alikuwa amekosa, ni kama amekosa ufahamu sahihi. Anahisi shetani anaweza akapambana na wewe kwa sababu ya mali zako, labda ili aweze kukufilisi, labda biashara, labda kazi. Lakini kuna engo nyingine kabisa ambayo shetani ndo anapambana na hiyo. Actually shetani hapambani na wewe kama wewe hivi physical anakuona, hapana. Anapambana na vitu ambavyo anajua akiviharibu ameharibu maisha yako. Sasa naomba nikusaidie vichache ambavyo Roho Mtakatifu amenisaidia niviorodheshe hapa, na tutakuwa na mstari wa kusimamia, lakini kuanzia kesho ratiba ya kuendelea kuomba juu ya makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu itaendelea kama kawaida. Kwa nini shetani anapambana na wewe? Yaani ugomvi wako na shetani umeanzia wapi? Chanzo cha shetani kupambana na wewe, sababu ya shetani kusimama kwa ajili ya kuharibu maisha yako, sababu halisi ama ni sababu ipi ambayo inapelekea haya yote? Jambo la kwanza, itakuwa vizuri kama utakuwa na nafasi ama sehemu ya kuandika, iwe inabaki kama kumbukumbu hii. Unaweza ukasikiliza baadaye ukaandika, hakikisha unaandika mahali. Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo vinaweza vikakusaidia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza ambacho kinamfanya shetani apambane na maisha yako ni kuitindisha imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuharibu imani yako. Yaani anapambana na imani yako ili upunguze, kwa sababu vile ambavyo akiwa anapambana na wewe ni kama unaanza kuhisi Mungu yuko mbali na wewe. Ni kama hii message ambayo niliipokea, mtu analalamika, unaanza kuona kama Mungu hakukumbuki, Mungu amekuacha. Ukianza kuhisi hivyo, ujue wazi kabisa imani yako imeshuka. Kwa hiyo lengo la shetani kupambana na wewe ili ashushe kiwango chako cha imani taratibu, na baadaye upoteze kabisa nguvu ya kumwamini Mungu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kupunguza muda wako mbele za Mungu. Ndo kitu ambacho shetani anapambana nacho. Yaani anahakikisha anakukeep busy vya kutosha sana, vya kutosha sana. Unajua tufanye tunavyofanya, lakini uhusiano wetu na Mungu na ukaribu wetu na Mungu unapaswa kubaki kwa kiwango kikubwa sana. Tufanye kazi ni sawa, tufanye biashara ni sawa, tumeajiriwa ni sawa, tuna mambo mengi ni sawa, lakini vitu vyote tunavyovifanya katika maisha yetu visiule ama kupoteza muda wetu sisi na Mungu. Yaani ile time ya wewe kukaa na Mungu inatakiwa iwe kubwa zaidi, kwa sababu yeye ndo anakuwezesha kwenye mambo mengine. Yeye ndo anakupa wewe uhai, yeye ndo anakupa nguvu za kupata utajiri, yeye ndo anakupa uzima, yeye ndo anailinda familia yako, analinda maisha yako. Kwa hiyo time yake inabidi ibaki pale pale. Yaani usijaribu kula muda wa Mungu. Nasikitika kusema hivi kwa sababu kuna watu wamebanwa na mambo yao mpaka hata Jumapili kanisani hawaendi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kuna watu wana kazi special sana, special sana, na nasema hivyo, kuna watu wananielewa, ambazo zinawazuia, ni jambo linaeleweka. Lakini kuna watu ambao mtu ni biashara yake, ni duka lake, na wakati mwingine ameajiriwa na ana uwezo hata wa kuomba ruhusa, lakini jaribu kucheki vile ambavyo anakosa muda kwa sababu ambayo sio ya msingi. Anaamua tu kwenda kufungua ofisi yake, anaacha kwenda ibadani. Ujue kabisa shetani anapambana na hilo, anahakikisha anakukeep busy ili upoteze muda wako na Mungu. Sasa ili haya masomo, ili jambo naona ni pana sana na sikutaka niingie ndani sana, nataka nikusaidie hivi, halafu tutapata neema, kwa sababu tuko kwenye kufundishana kuhusiana na kusudi. Nadhani tutapata neema ya kuyajua kwa undani sana. Lakini shetani anapambana na muda wako mbele za Mungu, upoteze muda. Hili ni jambo ambalo tutalisimamia na tutapata maarifa makubwa sana. Kitu kingine ni kuondoa moyo wa shukrani kwa Mungu wako. Ndo kitu shetani anapambana nacho kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukianza kuona Mungu hakusaidii, hauwezi kuwa na moyo wa shukrani. Ukianza kuona Mungu hahusiki kwenye maisha yako, hauwezi kuwa na moyo wa shukrani. Tunaweza tukazungumza, jamani, tunafunga kwa ajili ya shukrani, tunatoa sadaka kwa ajili ya shukrani. Hauwezi ukapata hiyo shauku ya kushirikiana na sisi madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu unaona kama Mungu ni kama Mungu amekusahau, ni kama Mungu amekutenga, na unasahau kabisa kujua kwamba hata aliyekuamsha asubuhi hii ni Mungu. Unasahau kabisa kwamba aliyekupa nguvu ya kuchat, kunitumia mimi message kwamba mtumishi, mbona kama Mungu anisaidii, ni Mungu ndo amekupa hata hiyo nguvu ya wewe kunitumia hiyo message, ya wewe kunipigia simu, hiyo sauti ambayo inatoka. Unasahau kabisa kwamba ni Mungu amekuwezesha hata hiyo sauti inatoka. Kuna watu wako hospitalini sauti hazitoki. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Shetani anapambana sana na wewe ili roho ama moyo wa shukrani utoke ndani yako. Na ukikosa shukrani, obvious kabisa kuna laana zitaanza kuingia kwako taratibu. Ukiwa hauna moyo wa shukrani, kuna watu wataanza kujitenga na wewe, kuna watu wataanza kukaa mbali na wewe, utaanza kuhisi upweke. Na ukishapata hali ya upweke ndani yako, shetani ameshakutawala kabisa, kwa sababu ataanza kuleta vitu ambavyo ni kama vitakuwa vinakufariji, ndio vinaangamiza maisha yako. Sasa ni somo pana sana. Roho Mtakatifu atushike, tutapata neema ya kulijua kiundani. Kitu kingine ambacho tunataka tukifahamu, kwa nini shetani anapambana na wewe, anataka kuonyesha umeachwa au umesahauliwa na Mungu. Ni kitu ambacho nimekizungumza kwenye pointi zingine. Lakini pia jambo lingine la msingi ni kukutenga na watu, kukutenga kwenye mazingira sahihi, na wakati mwingine hata ukose msaada kabisa. Sijui kama kuna mtu ananielewa na amewahi kukutana na hii situation. Unaona kabisa kwamba haupati msaada. Ndio kitu ambacho shetani anapambana nacho. Na hili jambo ama hii point inakaa sana kwenye fahamu za watu. Yaani kwenye akili yako shetani anakujaza kwamba we haupendwi, we hapo ofisini haupendwi, we kwenye hii biashara hauwezi, wewe haya mazingira hautaweza, jaribu kwingine. We, yani shetani anatengeneza, anacheza na fahamu zako na unajikuta unaanza kuamini taratibu, ila kweli mbona kama huyu huwa anisalimii, ila kweli mbona kama nahisi natengwa, ila taratibu unaanza kupoteza ule uhalisia wako wa kuhisi kwamba unahitajika kwenye hilo eneo. Lakini kitu kingine ambacho ni cha mwisho kwenye pointi zangu, lakini vitu vinaendelea kuwa ni vingi sana, ni swala zima la kuua tumaini ndani yako. Shetani anachopambana na wewe ni kuua tumaini. Mtu aliyepoteza tumaini ndani yake hana maisha tena. Unajua tumaini ni kama uhai. Tumaini ni kitu ambacho kinapaswa kibaki ndani yako wakati wote. Haijalishi unapitia shida gani, unapitia changamoto gani, tumaini linatakiwa libaki ndani yako kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kwa bahati mbaya, shetani akija ndani yako, akija kwenye maisha yako, anapiga tumaini. Asa ukikosa tumaini umekosa maisha. Ukikosa tumaini lazima utajidharau. Ukikosa tumaini, ukipoteza tumaini lazima utajishusha. Yaani we mwenyewe tu unaanza kujitenga, we mwenyewe tu unaanza kujichukulia kawaida. Unajiona haufai, haustahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepoteza tumaini na shetani amelipiga tumaini lako. Nikusaidie kitabu cha Zaburi 40 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naitwa Innocent Mashauri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye amepata nafasi na neema ya kipekee kusikiliza mafundisho haya. Asante kwa sababu najua ni Roho Mtakatifu mwenyewe umeruhusu tusikilize. Labda kuna mtu natamani umsaidie kuanzia hii wiki mpya. Labda kuna mtu natamani utengeneze maisha yake upya. Kuna mtu amefika mahali amekata tamaa, haoni tumaini kabisa, amepoteza tumaini, haoni nafasi ya kuendelea mbele. Lakini kwa hiki ambacho tumejifunza, Mfalme wa Amani, na uhakika unaenda kutengeneza tena moyo wake, unaenda kutengeneza maisha yake sehemu ambayo Ilitumiwa na adui kupigwa, sehemu ambayo iliharibiwa na adui kabisa ndani yake, Kristo anakwenda kuitengeneza na kumpa tumaini jipya ya kwamba yeye anahitajika kwenye huu ulimwengu na ana sababu za kutosha kuendelea kuishi, maana amelibeba kusudi ambalo umeliweka ndani yake ili aweze kuliishi kwa ajili ya ufalme wako Jehova, lakini kwa ajili ya kutengeneza maisha yake mazuri. Kwa jina la Yesu Kristo, ni wewe unayesaidia watoto wako kuwaimarisha, ni wewe unayewezesha watoto wako wote wanaokungoja Bwana, hautawaacha. Kuna namna utawasaidia na kuwawezesha katika jina lipitalo majina yote. Imarisha hatua zao Bwana, mahali ambapo walikwama kwenye biashara, kwenye kazi, imarisha nguvu zao mpya Bwana. Mahali ambapo waliyumba kwenye mahusiano, kwenye ndoa, wawezeshe Bwana, wape nguvu mpya na ukawasaidie katika jina lipitalo majina yote ninawaombea, amen.
Ulinitia nguvu Baba, adui walipokuja, uliwatawanya.
Mungu wa mbinguni akubariki. Hakikisha tunaendelea kufuatiliana kwa uzuri kabisa mafundisho na masomo ambayo yanahusiana na swala la kusudi la Mungu ndani yako. Na kukumbusha, kila mtu ana kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake ili aweze kuliishi kwa manufaa ya Mungu, lakini pia kwa manufaa yako binafsi pia. Utafanikiwa utakapoanza kuliishi kusudi lako. Nimeshakwambia, utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Ninakushukuru.